Bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo amepoteza pambano lake ambalo limepigwa usiku wa kuamkia Jumapili ya leo huko nchini Uingereza katika uwanja ama arena inaitwa M&S Bank iliyopo huko Liverpool. Pambano lilikuwa la round 12 na Mwakinyo amepigwa katika raundi ya 4. Alikuwa akipigana na bondia wa nchini Uingereza Liam Smith aliyepata ushindi kwa njia ya TKO, yani technical knockout. Hii inatokea pale ambapo refa anakuwa amesimamisha pambano au stoppage. Kwa mujibu wa wachambuzi ni kwamba raundi ya kwanza ilikuwa kama draw hivi, alafu raundi zingine mbili, ya pili na ya tatu, inaonekana kama vile Mwakinyo alifanya vizuri sana, lakini ilipofika raundi ya nne kwa mara mbili tulimuona Mwakinyo akienda chini mwenyewe kunii. Baada ya hapo pambano likaendelea, then mara ya pili akanil tena kama vile amesurrender hivi au makuquit. Kwa mujibu wa maelezo yake, kwanza baada ya kuwa ametoka ulingoni, wakati anatoka hivi alikutana na mtangazaji wa BBC ambaye ni Salem Kikeke, akamuuliza nini kimetokea, akawa amemwambia sababu yake.
Nimeona watu fitna zao. Wamenipa kiatu kibovu. Nimeona pole. Nimesema mouth guard, sheria ukisema mouth guard referee anatakiwa asimamishe pambano. Nimeona mwanangu.
Then mwenyewe Hassan Mwakinyo amekuja kuweka video hii hapa, aliwekea caption anasema, jamani, sina la kusema, wenyewe mmeona mchezo ulivyokuwa, asanteni sana kwa support yenu wote. Sasa sikiliza video hii.
Mambo Tanzania, nashukuru sana washabiki wangu, nashukuru sana serikali yangu, nashukuru sana watu wote walionizunguka duniani kote na kunisupport. Mechi kama mlivyoiona, begi langu limepotea airport wakati nakuja huku, kwa hiyo jamaa wamebidi wanipe viatu vingine vipya. Kwa wakati napigana viatu vyao vilikuwa vinanifinya sana kama nimepata enka. Ndio maana nikatema mouse guard chini, kwa sababu sheria ya boxing ukitema mouse guard chini maana yake referee anatakiwa aokote mouse guard, amsimamishe mpinzani, aniulize kunaendelea nini. Kwa hiyo nilimwambia nina enka, akaniambia unaweza kuendelea, nikasema naweza kuendelea. Kwa hiyo baada ya kuendelea ile enka imenishika tena, nimeshuka, yule ameniongezea ngumi tena pale, pambano limeisha kwa TKO. Lakini mimi sihesabu kama ni TKO kwa sababu nyinyi wenyewe mmeona. Nashukuru sana, lakini tunajaribu kuongea na promoter nikiwa rematch naye kwa sababu naamini bado nina uwezo wa kufanya kitu. Napenda sana washabiki wangu, asanteni sana.
Niambie kama umeliona pambano la Hassan Mwakinyo na Liam Smith, Mwingereza huyu ambaye alikuwa akipambana naye katika pambano hilo. Niambie umelionaje na sababu ya Hassan Mwakinyo umeichukulia vipi? Niambie katika sehemu ya comment.